The book of Jeremiah 31, 32.
Yeremia 32, Barua iliyofungwa na iliyo wazi.
Close the letter and the open letters. From verse 1.
Yeremia 32 mstari wa kwanza.
Ndio. Ndio.
Neno hili ndilo lililomjia Yeremia kutoka kwa Bwana katika mwaka wa 10 wa Sedekia
Ndio. Katika mwaka wa 10 wa Sedekia.
mfalme wa Yuda.
Sedekia alikuwa na mwaka wa 10 kwenye utawala, mfalme wa Yuda.
Nao ulikuwa mwaka wa 18 wa Nebukadreza.
Ndio.
Basi wakati huo jeshi la mfalme wa Babeli liliuzunguka Yerusalemu, na Yeremia nabii alikuwa amefungwa ndani ya uwanda wa walinzi
Ndio. Ndio. Sasa fikiri Yeremia nabii, naomba vijana kama watatu wanne. Yeremia, huyu ni Yeremia. Wakati huo jeshi la mfalme wa Babeli lilizunguka Yerusalemu, na Yeremia nabii alikuwa amefungwa ndani ya uwanda wa walinzi. Kwa Yeremia alikuwa amefungwa, yuko mahabusu. Kaa chini Yeremia. Mzunguka, hawa ni askari wana bunduki, wanamlinda nani? Yeremia. Amen. Mzunguke Yeremia. Sogea pembeni. Na sogea hivi. Kwa hao ni maaskari. Huyu jamaa nabii amefanyaje? Amefungwa kwenye uwanda wa nini? Wa walinzi. Ni maaskari wanamlinda mtuhumiwa nani? Yeremia. Amen.
uliokuwa katika nyumba ya mfalme wa Yuda.
Ndio.
Kwa maana Sedekia mfalme wa Yuda alikuwa amemfunga akisema, kwa nini unatabiri na kusema, Bwana asema hivi, angalia, nitatia mji huu katika mikono ya mfalme wa Babeli, naye atautwaa.
Ndio. Mistake Yeremia alitoa unabii. Amen. Akatabiri akasema, jamani, ndivyo Bwana alivyosema na mimi nabii kwamba mji huu, amen, wa Babeli watauchukua, utautwaa.
Amen.
Kwa hiyo mfalme wa Yuda akasirika. Akasirika sana Hezekia. Akasirika, akasema haiwezekani kutoa unabii. Wakamkamata Yeremia, wakafanyaje? Wakamfunga, wakamweka katikati ya walinzi, yuko mahabusu amefungwa. Unasikia? Jeremiah arrested prison. Bwana apewe sifa.
Tena Sedekia mfalme wa Yuda hatapona kutoka katika mikono ya Wakaldayo, lakini hakika yeye atatiwa katika mikono ya mfalme wa Babeli.
Ndio.
Atanena naye mdomo kwa mdomo, na macho yake atatazama macho yake.
Akasema na wewe mfalme atakamatwa. Amen. Akatoa nabii mgumu sana. Akasema tena naye na mfalme tena Sedekia mfalme wa Yuda hatapona kutoka mikono ya Wakaldayo, lakini hakika yake atatiwa katika mikono ya mfalme wa Babeli. Mfalme Hezekia ikamkasirisha sana. Ikabidi akamatwe nabii, awekwe kwenye nini? Afungwe gerezani, awekwe chini ya ulinzi, kwamba Bwana ametangaza hali mbaya, ana hatia ya kutoa unabii wa uongo. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo nabii kukamatwa, kusingiziwa, kutukanwa, kutukanwa sio mara ya kwanza. Yeremia alifungwa kwenye gereza kwa sababu Sedekia. Endelea.
Naye atamchukua Sedekia mpaka Babeli, atakuwa huko hata nitakapomjilia, asema Bwana.
Ndio. Ndio.
Mjapopigana na Wakaldayo hamtafanikiwa.
Akamwambia nyie Israeli, Sedekia, please. Hata upigana Wakaldayo, hawatafanyaje? Watafanikiwa.
Yeremia akasema, neno la Bwana limenijia kusema, tazama, Hanamel mwana wa Shalum mjomba wako atakujia akisema, jinunulie shamba langu lililoko Anathoth,
Ndio. Ndio. Tazama Hanameli mwana wa Shalum mjomba wako. Ndio. Anathoth. Akasema neno la Bwana likamjilia likamwambia kwamba Yeremia, tazama Hanameli mwana wa Shalum mjomba wako atakujia ukiwa gerezani akisema, jinunulie shamba lako langu lililoko Anathoth.
maana haki ya ukombozi ni yako, ulinunue.
Maana haki ya ukombozi nini? Ni yako.
Basi Hanameli mwana wa mjomba wangu akanijia ndani ya uwanda wa walinzi.
Ndio. Sasa angalia Hanameli, naomba msikilize mwingine mmoja. Huyu ni Hanameli. Sasa Hanameli akamjia nani? Yeremia. Wapi? Kwenye uwanda gerezani.
Tazama Hanameli. Basi Hanameli mwana wa mjomba wangu akanijia ndani ya uwanda wa walinzi, sawa sawa na lile neno la Bwana.
Hanameli sasa amekuja kwenye uwanda wa nini? Wa walinzi.
Walinzi.
Kaja gerezani, kaenda Segelea. Sasa Hanameli kaja wapi? Segelea, ambako nabii Yeremia amefanyaje? Amefungwa.
Sawa sawa na lile neno la Bwana.
Ndio.
Akaniambia, tafadhali ulinunue shamba langu lililoko Anathoth.
Wewe fikiri, mfungwa gerezani.
Anaambiwa ukalinunue shamba langu lililoko wapi?
Anathoth.
Anathoth. Mfungwa gerezani. Iko gerezani kwenye uwanda, na haki ya ukombozi ni wa nini? Ni ya kwake. Anaambia jinunulie shamba langu lililoko wapi? Anathoth.
Katika nchi ya Benjamin.
Katika nchi ya Benjamin.
Maana haki ya urithi ni yako.
Maana haki ya urithi sio ya mfalme Hezekia, sio maskari waliokufunga, bali haki ya urithi ni nini?
Ni yako.
Ni yako.
Na haki ya ukombozi ni yako.
Na ukombozi, atakayekomboa taifa hili ni wewe.
Ujinunulie.
Yaani mfungwa ndiye atakayekomboa taifa hili, linunue. Bwana apewe sifa.
Ndipo nikajua kama neno hili ni neno la Bwana.
Ndio.
Basi nikalinunua shamba lile lililoko Anathoth kwa Hanamel.
Akafanyaje?
Akalinunua.
Akalinunua kwa wapi?
Gerezani.
Hivi inawezekanaje mfungwa gerezani chini ya ulinzi na maskari anaweza kununua shamba katika gereza? Bwana apewe sifa.
Amen.
Anawezaje mfungwa kununua shamba katika nini?
Mwana mjombangu nikampimia fedha yake.
Ndio.
Shekeli 17 za fedha. Nami nikaitia sahihi ile hati.
Ndio.
Na kuipiga muhuri, nikawaita mashahidi.
Ndio.
Nikampimia ile fedha.
Ndio.
Katika mizani. Nikaitwaa ile hati ya kununua.
Ndio.
Ile iliyopigwa muhuri.
Inatosha. Bwana apewe sifa. Anasema akaitia saini hiyo hati ya kununua mbele ya maskari, mbele ya Sedekia, akalinunua shamba, maskari wakimweka chini ya ulinzi. Jamaa anasaini mkataba, oh my God.
Amen.
Wa kununua shamba la ukombozi wa taifa, wa nchi. Amen.
Amen.
Mbele ya askari. Mungu amemwangalia Hezekia akaona uwezo wa kununua shamba ana. Bwana apewe sifa. Ni mfalme lakini uwezo wa kununua shamba ana. Bwana apewe sifa. Ni maaskari wameweka chini ya ulinzi, uwezo wa kununua shamba hawana. Lakini mfungwa pekee ndani ya gereza ana uwezo wa kusaini hati akanunua shamba la ukombozi wa taifa. Bwana apewe sifa.
Amen.
Are you listening?
Unasikia?
Hear me? Kuna watu hapa mmefungwa mahali, unaonekana upo gerezani, umewekewa na walinzi, lakini nakuhakikishia hati ya ukombozi ni ya kwako.
Amen.
Praise God.
Sifa kwa Mungu.
Kuna wakati utasaini hati mbele ya adui zako.
Amen.
Utasaini hati mbele ya adui zako. Maaskari wana uwezo wa kushika bunduki lakini hawana uwezo wa kununua shamba la Anathoth.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Na leo itakutokea muda sio mrefu.
Amen.
Leo itakutokea muda sio mrefu.
Amen.
Akasaini hiyo contract mbele ya askari, mbele ya Sedekia. Bwana apewe sifa. Akanunua shamba lililoko Anathoth. Bwana apewe sifa. Inua mkono wako juu, sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Katikati ya gereza.
Katikati ya gereza.
Nitasaini contract.
Nitasaini Katikati ya mateso.
Katikati ya mateso. Nitafanya kazi kubwa.
Nitafanya kazi kubwa.
Katikati ya mateso.
Katikati ya mateso.
Nitasaini mkataba.
Nitasaini mkataba.
Nitalinunua shamba.
Nitalinunua shamba.
Nitaijenga nyumba.
Nitaijenga nyumba.
Nitafanya biashara.
Nitafanya biashara.
Katikati ya maadui.
Katikati ya maadui.
Au sign a contract.
Nitasaini hati.
Au sign a contract.
Saini hati hiyo mkataba.
Au sign a contract. Nitasaini mkataba. Katikati ya boss anayekufukuza kazi, utamwambia listen my boss, I'm signing a new contract of 20 million payments.
Na saini mkataba mpya wa milioni 20.
Praise God.
Sifa kwa Mungu.
Praise God.
Sifa kwa Mungu.
Katikati ya mwanaume aliyekuacha, utafunga ndoa ya kifahari na yeye utatia cheti cha ndoa mkataba, saini ya maana mbele ya mama mkwe, mbele ya shangazi, mbele ya wifi aliyekupiga vita.
Amen.
Inua mkono wako juu, sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Jeremiah in the prison.
Jeremiah Akiwa gerezani.
Jeremiah kwenye gereza.
Jeremiah kwenye gereza.
Anasaini contract in the prison.
Anasaini hati mkataba gerezani.
Oh my God, natamani mtu mmoja leo akasaini mkataba mbele ya adui zake.
Amen. Amen.
Praise God.
Sifa kwa Mungu.
Kuna watu mtajenga nyumba mbele maadui waliowafilisi.
Amen.
Utasaini contract ya biashara kubwa mbele ya waliokufilisi.
Mkataba. Amen.
Oh my God.
Amen.
Jeremiah in the prison.
Akiwa gerezani.
Anasaini maaskari ukiangalia, maaskari uwezo kununua shamba hawana. Sedekia uwezo kununua shamba ana. Yumkini amemfunga Jeremiah. Wana uwezo kufunga lakini hawana uwezo kusaini mkataba.
Amen.
Walikufilisi watashangaa unasaini hati ya contract ya mtaji wa milioni 100.
Amen.
Praise God.
Sifa kwa Mungu.
Uko tayari? In the prison.
Gerezani.
Katikati ya gereza, Jeremiah anasaini contract kwenye uwanda mbele ya askari wanaomsimamia.
Inua mkono wako juu, sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Mbele ya adui zangu.
Mbele ya adui zangu.
Nitasaini hati.
Nitasaini hati.
Nitasaini hati.
Nitasaini hati.
Nitasaini mkataba.
Nitasaini mkataba.
Nitasaini hati.
Nitasaini hati.
Hati ya biashara.
Hati ya Hati ya kampuni.
Hati ya kampuni. Hati ya fedha. Hati ya mali.
Hati ya fedha.
Hati ya ndoa.
Hati ya mali.
Hati ya cheo.
Hati ya ndoa.
Hati ya heshima.
Hati ya cheo.
Katikati ya wale wanataka kupunguza, kuweka chini, utasaini hati ya kupandishwa cheo mbele yao.
Amen.
Praise God.
Sifa kwa Mungu.
Punga mkono hivi, sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
This is my time.
Huu ni wakati wangu.
Huu ni wakati wangu.
Huu ni wakati wangu.
Wa kugonga muhuri.
Wa kugonga muhuri.
Hiyo hati kusainiwa.
Hiyo hati kusainiwa.
Hati ya umiliki.
Hati ya umiliki.
Hati ya shamba.
Hati ya shamba.
Yeremia gerezani anasaini shamba katikati ya gereza.
Yeremia.
Wewe angalia mfungwa, inawezekana kuwa amenyolewa kipara. Amevaa manini? Mavazi ya gereza. Maaskari wa bunduki zao wanaona ana sosi. Amini, Hanameli anasaini mkataba wa kununua shamba la ukombozi wa nchi mbele ya mfalme Sedekia. Wakati Sedekia amefungwa, Yeremia atakuwa anatawala hiyo nchi.
Amen.
Praise God.
Sifa kwa Mungu.
Inua mkono wako juu, sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Mwaka huu, mwezi wa tano, na sign contract.
Mwaka huu, mwezi huu wa tano, Na sign Na sign Na sign mkataba.
Na sign contract. Na sign hati. Na sign hati.
Na sign hati.
Na sign hati.
Na sign hati.
Mbele ya watesi wangu.
Mbele ya watesi Mbele ya adui zangu.
Mbele ya adui zangu. Mbele ya watesi wangu.
Mbele ya watesi Walionionea.
Walionionea. Na sign hati.
Na sign hati.
Hey. Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
I'm about to sign a contract.
Sign hati.
Niko tayari kusaini hati.
Niko tayari kusaini Hati ya biashara.
Hati ya biashara, hati ya kazi, hati ya ufugaji, hati ya kilimo, hati ya ndoa, hati ya uzao.
Hati ya Hati ya ufugaji. Hati Hati
Are you ready? Endelea chini.
Na ile hati ya kununua nikampa Baruku.
Anzia uko mstari wa ngapi?
Wa 12.
Anzia mstari wa 11. Anzia mstari wa 9.
Basi nikalinunua shamba lile lililoko Anathoth kwa Hanamel mwana wa mjomba wangu.
Ndio. Yes. Ndio.
Nikampimia fedha yake 17 za fedha.
Ndio. Ndio.
Nami nikatia sahihi ile hati.
Nami nikatia sahihi hiyo hati
na kuipiga muhuri.
Na kuipiga muhuri.
Nikawaita mashahidi.
Nikawaita mashahidi.
Nikampimia ile fedha katika mizani.
Ndio.
Nikaitwaa ile hati ya kununua.
Nikaitwaa ile hati ya kununua.
Ile iliyopigwa muhuri kama ilivyo sheria na ada. Na ile nayo iliyokuwa wazi. Verse 11.
Yes.
So I took the evidence of the purchase.
And so I took the evidence of the purchase.
Both that which was sealed according to the law and custom.
Both that which was said according to the law and the custom.
And that which was open.
And which was open. Kulikuwa kuna two evidences, kulikuwa kuna two letters.
Ushahidi mbili hapo.
Bwana pewe sifa.
Ushahidi miwili.
Ushahidi ngapi?
Miwili.
Miwili. Kuna mikataba nini?
Miwili.
Barua mbili. Moja, naomba karatasi mbili. Ilikuwa karatasi ngapi?
Mbili.
Open and closed. Moja ilikuwa iko sealed.
Iliyofungwa na iliyokuwa wazi.
Unajua kuseal? Watu wanafanya benki wanafahamu jambo kama hilo. Bwana pewe sifa. Unajua kuseal? Nini maana yake nini? Unajua seal?
Muhuri. Muhuri.
Kugonga muhuri. Soma kwa Kiingereza pale.
Inasema, so I took the evidence of the purchase.
Ndio.
Both that which was sealed according to the law and custom, and that which was open.
Ndio. And that which was Open.
open.
Kwa kulikuwa kuna moja mbili. Moja ilikuwa imefungwa. Moja ifanyeje? Imefunguliwa. Kuna moja ambaye ilikuwa
sealed, imefungwa.
Imefungwa. Bwana pewe sifa. Nyingine ilikuwa ifanyeje? Imefunguliwa. Kwa kulikuwa kuna evidence mbili, letter mbili. Document moja
imefungwa.
Amen. Nyingine imefanyeje? Imefunguliwa. Mwambie open and closed letter.
Barua iliyoko wazi na iliyofungwa.
A closed letter and open letter.
Barua iliyofungwa na iliyoko wazi.
Praise God. Punga mkono, open and closed letter.
Barua iliyofungwa na iliyoko wazi.
Amen. Barua iliyofungwa na iliyoko
wazi. Na ile hati ya kununua nikampa Baruku.
Na ile hati ya kununua nikampa Baruku.
Mwana wa Neria.
Ndio.
Mwana wa Maaseya.
Ndio.
Mbele ya uso wa Hanameli.
Mbele ya uso wa Hanameli, Ndio.
Mwana wa mjomba wangu. Na mbele ya mashahidi wale walioitia sahihi hati ya kununua.
Ndio.
Mbele ya Wayahudi wote walioketi katika uwanda wa walinzi.
Mbele ya Wayahudi wote. Mfungwa anatia hati ya manunuzi mbele ya Wayahudi wote waliko kwenye nini? Uwanda wa walinzi.
Nami nikamwagiza Baruku mbele yao nikisema.
Nami nikamwagiza Baruku mbele yao nikisema.
Bwana wa majeshi Mungu wa Israeli asema hivi.
Asema hivi.
Twaa hati hizi.
Twaa hizi hati.
Hati hii ya kununua.
Hati hii ya kununua.
Hati hii iliyopigwa muhuri.
Hati hii iliyopigwa muhuri.
Na hii iliyo wazi.
Hizi hati mbili, moja iliyofungwa, amen, praise God, na moja iliyofanyaje?
Wazi.
Iliyofunguliwa.
Ukazitie katika chombo cha udongo. And this evidence which is open.
Ndio.
And put them in an earthen vessel.
Say earthen vessels.
Chombo cha udongo.
Earthen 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 Chukua hizi hati mbili.
vessel. vessel. vessel.
Amen. Ziweke kwenye chombo cha nini?
Udongo.
Earthen vessel.
Chombo cha udongo.
I want you to understand the word earthen vessel.
Chombo cha udongo. Uelewe hilo neno.
Chombo cha nini? Wakorintho wa pili pale 4, I think so. 4:7.
Wakorintho wa pili 4:7 nasema hivi, Lakini tuna hazina hii katika vyombo vya udongo.
Yes. Lakini tuna hazina hii katika vyombo vya nini?
Vya udongo.
Lakini tuna hazina, soma kwa Kiingereza. And we have
But we have this treasure in earthen vessels.
But we have this treasure in earthen vessels.
Tuna hazina hii katika vyombo vya udongo.
Tunaposema vyombo vya udongo, Mungu akamfanya mwanadamu. Kwa nini? Amen.
Amen.
Yaani wewe ulioko hapa ni chombo cha udongo.
Amen.
Na tuna hazina hii kwenye chombo cha nini?
Cha udongo.
Akamwambia sasa nabii, usichukue hizi nini?
Hazina.
Hati mbili.
Hati mbili.
Uzitie kwenye chombo cha nini?
Cha udongo. Na ile hati ya kununua nikampa Baruku.
Ndio.
Mwana wa Neria.
Kwa Kiingereza.
And I gave the evidence of the purchase.
Yes.
Unto Baruch the son of Neriah, the son of Mahseiah, in the sight of Hanamel, mine uncle's son, and in the presence of the witnesses that subscribed the book of the purchase, before all the Jews that sat in the court of the prison.
Yes. Yes. Ndio. Thank you.
And I charged Baruch before them, saying, Thus says the Lord of hosts.
Thus says the Lord of hosts.
Ndivyo asema Bwana wa majeshi. God of Israel.
The God of Israel.
Mungu wa Israel, take this evidence.
Take this evidence.
Chukua hizi hati.
Yes.
This evidence of the purchase.
The evidence of purchase.
Both which is sealed.
Yes.
Ile iliyofungwa.
Yes.
And this evidence which is open.
Iliyofungwa na iliyofunguliwa.
And put them in an earthen vessel.
Put them in an earthen vessel.
Weka katika chombo cha udongo. That they may continue many days.
That they may continue many days.
Zipate kukaa humo siku nyingi. Amen.
That they may continue many days.
Zipate kukaa humo siku nyingi.
Ni barua mbili iliyofungwa na iliyofunguliwa. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa ndani ya kile chombo cha udongo kuna barua ngapi?
Mbili.
Barua moja Iko wazi.
Wazi.
Moja It means barua moja inasomeka.
imefungwa.
Si ndio? Kilichoandikwa kinaonekana.
Amen.
Kiko revealed. Kinaweza kasomeka. Kila mtu anaweza akakitazama akakisoma. Lakini barua iliyofungwa hakuna aweze kuisoma.
Amen.
You understand me?
Unanielewa?
Na hizo barua zote ziko kwenye chombo cha nini?
Cha udongo.
Hicho chombo cha udongo kina barua hizi Mbili.
mbili.
Moja inasomeka, moja haisomeki. Oh my God.
Amen.
You are an earthen vessel
Wewe ni chombo cha udongo
that carries two letters.
Ambacho kimebeba barua mbili.
Open letter and closed letter.
Barua iliyofungwa na iliyo wazi.
You are earthen vessels that carries two letters.
Wewe ni chombo cha udongo ambao umebeba hizo barua mbili.
The open one and the closed one.
Barua iliyofungwa na iliyo wazi.
Watu wengi wanasoma barua iliyofunguliwa, hawajawahi kusoma barua yako iliyofungwa.
Amen.
They know only a closed, a open letter.
Wanajua iliyo wazi tu.
They cannot be able to know the closed one.
Hawawezi kujua hiyo iliyofungwa.
Praise God.
Amen.
Wao wanasoma barua iliyofunguliwa. Wanakuwa na maskini maana ni barua iliyofunguliwa.
Amen.
Wanakuwa wanatembea kwa mguu maana ni barua iliyofunguliwa.
Amen.
Wanakuwa wanaona nyumba ni barua iliyofunguliwa.
Amen.
Wanakuwa ni mgonjwa ni barua iliyofunguliwa.
Amen.
Wakijua barua iliyofungwa, you are another person.
Wewe ni mtu mwingine.
Oh my God.
Amen.
Oh my God.
Amen.
Oh my God.
Amen.
They can look you and read an open letter.
Wanaweza akasoma barua iliyo wazi.
Kwamba huyu mama ni maskini, ameachika, ana ndoa, ni mgonjwa, uambie unasoma open letter.
Unasoma barua ya wazi.
Unaisoma barua iliyo wazi. Ile iliyofungwa haujaisoma.
Amen.
Walimsoma Daudi kama mchunga kondoo, wakisoma barua iliyo wazi.
Amen.
Hawakuijua barua iliyofungwa kwamba ni mfalme.
Amen.
Punga mkono hivi. Mwambie jirani yako wanasoma barua iliyofunguliwa.
Wanasoma barua iliyofunguliwa.
Wanasoma barua iliyo wazi.
Wanasoma barua iliyo wazi.
Hawaijui barua iliyofungwa.
Hawajui barua iliyofungwa.
Wanasoma barua iliyo wazi.
Wanasoma barua iliyo wazi.
Siku wakijua barua iliyofungwa, you are another person.
Siku wakijua barua iliyofungwa ni mtu mwingine. Amen.
Praise the name of living God. Hallelujah.
Amen.
Kuna watu hapa hamkuwa chochote, mlidharauliwa na ndugu na jamaa, wakaona mfai, wakawatupa huku na kule. Walikuwa wanasoma barua zilizo wazi, hawakusoma barua.
Amen.
Ah, my God.
Amen.
Wana uwezo wa kusoma barua iliyofunguliwa, hawawezi kusoma barua iliyofungwa.
Amen.
Hawajui barua iliyofungwa.
Amen.
Wanasoma tu just the open letter.
Wanasoma barua iliyo wazi tu.
Praise God.
Sifa kwa Mungu.
Inua mkono wako juu. Kuna watu hapa hamkuwa kitu kwa watu, mlionekana takataka, amfai, mkatupwa kuna kule, mkaonekana hamfai, mkaonekana takataka, hata mabosi wakawaacha, wakaona mtakufa mapema.
Amen.
Hey. Walikuwa wanasoma barua iliyofunguliwa, iliyo wazi.
Amen.
Wanasoma barua iliyo wazi. Mwambie jirani yako, wewe niangalie hivi, unasoma barua iliyo wazi, unasoma barua Unasoma barua iliyo wazi.
Soma barua iliyo wazi. Unasoma barua iliyo wazi.
You are reading on the open letter. You are reading an open letter.
Unasoma barua iliyo wazi.
You are reading an open letter.
Barua iliyo wazi.
You are reading Hey, chairman, they are reading an open letter.
Unasoma barua iliyo wazi. Wanasoma barua iliyo wazi.
Hey.
Amen.
Wanaisoma barua iliyo wazi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unatembea kwa mguu, sema anatembea kwa mguu, ni barua iliyo wazi, hawajui the closed one.
Hawajui iliyofungwa.
Praise God.
Sifa kwa Mungu.
Inua mkono wako juu, sema wanasoma barua iliyo wazi.
Wanasoma barua iliyo wazi.
Iko iliyofungwa.
Iko iliyofungwa.
Walimtazama Daudi kama mchunga kondoo amevaa katambuga. Wanasema huyu ni mchunga kondoo milele. Wanaisoma barua iliyo wazi, kumbe ndani kuna barua iliyofungwa. Hiyo barua sasa ukiisoma, Daudi sio mchunga kondoo, barua iliyofungwa ni mfalme.
Amen.
Haleluya. Walisoma Yusufu kama mfungwa gerezani, kwamba huyu ni mfungwa tumemmaliza. Wanasoma barua iliyofunguliwa, hawakujua kwamba ni waziri mkuu kwa barua iliyofungwa. Punga mkono wako hivi, sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Wanasoma barua iliyo wazi.
Wanaisoma barua iliyo wazi.
Wanasoma barua iliyo wazi.
Wanasoma barua iliyo wazi.
Oh, they put in two letter in earthen vessel, open and closed.
Iliyofungwa na iliyo wazi.
We read the open one, but we cannot read the closed.
Wanaweza kusoma iliyo wazi lakini iliyofungwa hawawezi.
Unaona kwa Nani uko tayari leo? Mgeuke jirani kumwambia mpendwa, unasoma iliyo wazi. Mwambie unasoma iliyo wazi wewe. Unasoma iliyo wazi wewe. Mpe high five, mwambie unasoma iliyo wazi wewe.
Unasoma iliyo wazi.
Unasoma iliyo wazi wewe. Unasoma iliyo wazi wewe.
Unasoma iliyo wazi.
Unasoma iliyo wazi wewe.
Unasoma iliyo wazi.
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 My brother, my sister, unasoma iliyo wazi. You don't know the closed one.
Unasoma iliyo wazi. Hujui iliyofungwa.
You don't know the closed one.
Hujui iliyofungwa.
You don't know the closed one.
Hujui iliyofungwa.
You don't know the closed one. I can the closed letter. Oh, rabashaka yata masaya.
Amen.
Rapakesa bayanda masia.
Amen.
Lekasika maria mainda.
Amen.
Rapaseka yanda masaya.
Amen.
Unakosa kodi is the open letter.
Hiyo ni barua iliyo wazi.
Una kazi is an open letter.
Hiyo ni barua iliyo wazi.
Hauna biashara an open letter.
Hiyo ni barua iliyo wazi.
There is a closed one.
Kuna iliyofungwa. Amen.
Oh my God.
Amen.
Punga mkono hivi. Mwambie jirani yako. Wanasoma barua iliyo wazi wewe.
Wanasoma barua iliyo wazi.
Wanakuona ufai eh? Wanakuona wewe takataka eh? Wanasoma iliyo wazi.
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 Wanasoma iliyo wazi. Wanaona wewe umeachika eh?
Wanasoma iliyo wazi.
Haujazaa wewe, hauna ndoa wewe, watoto wako hawaeleweki wewe. Wanasoma iliyo wazi. Hao watoto ambao hawaeleweki wana zilizofungwa, they don't know the closed one.
Wanasoma iliyo wazi. Hawajui iliyofungwa. Amen.
Oh my God.
Amen.
Tamani mtu mmoja apige makofi aseme there is a closed letter.
Kuna barua iliyofungwa.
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 Kuna barua iliyofungwa. Hauwezi kuisoma.
Amen.
Wewe unasoma iliyo wazi.
Amen.
But I get the closed one.
Umebeba barua iliyofungwa.
A sealed one. A closed letter.
Iliyofungwa muhuri.
There is a closed one.
Kuna barua iliyofungwa. Amen.
La pakase mayanda.
Amen.
La pasaya mayanda.
Amen.
La bosaya bahinda.
Amen.
Punga mkono sema wanasoma iliyo wazi.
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 Hawajui iliyofungwa.
Hawajui iliyofungwa.
Hawajui iliyofungwa.
Hawajui iliyofungwa.
Wanasoma iliyo wazi.
Wanasoma iliyo wazi.
Wanasoma iliyo wazi.
Wanasoma iliyo wazi.
Oh my God.
Amen.
Kama shaka yanda masaya.
Amen.
La basepa yanda masaya.
Amen.
La kotesa mayanda masaya.
Amen.
Wanakutusi kwa barua iliyo wazi.
Amen.
Wanakudharau kwa barua iliyo wazi.
Wakutukana kwa barua iliyo wazi.
Amen.
Wakudhalilisha kwa barua iliyo wazi. Hawajui barua iliyofungwa. They don't know the closed one.
Hawajui iliyofungwa.
They don't know. They don't know.
Hawajui.
They don't know.
Hawajui.
Siku zitawaambia.
Amen.
Siku zitasema.
Amen.
The closed one will speak.
Barua iliyofungwa.
The closed one.
Barua iliyofungwa.
Inua mkono wako juu. Mgeuke jirani yako, mwambie rafiki yangu, nimeinua mikono yangu juu.
Nimeinua mikono yangu kukuambia hivi.
Kukuambia hivi, inawezekana tunasali pamoja.
Inawezekana tunasali.
Ili unasoma iliyo wazi.
Hiyo unasoma iliyo wazi.
Mwambie unasoma iliyo wazi.
Unaisoma iliyo wazi.
Inawezekana nywele zangu hazijachanwa sawa sawa. Zimesukwa manjia manjia. Lakini nakwambia unasoma iliyo Inawezekana sijapaka mafuta mazuri.
Unasoma iliyo wazi.
Unasoma iliyo Inawezekana nguo yangu niliyovaa ni ya mtumba.
wazi.
Mwambie unasoma iliyo. Inawezekana sina hela. Unasoma iliyo Inawezekana unanichukulia hivi hivi, unasoma iliyo
wazi. wazi.
Punga mkono, sema unasoma iliyo wazi. Anasoma iliyo wazi.
Unasoma iliyo wazi.
There is a closed one.
Kuna iliyofungwa.
Closed one.
Iliyofungwa.
Closed one.
Iliyofungwa.
Closed one.
Iliyofungwa.
Siku ukisoma hiyo iliyofungwa hiyo, siku ikisoma kila mtu atajua kumbe tulikuwa tunamfuga mchunga kondoo. Daudi alikuwa mchunga kondoo, alikuwa mfalme.
Amen.
Tulikuwa tunasoma iliyo wazi. Hallelujah.
Amen.
Punga mkono hivi. Hey, sema hey. Sema hey. Nilikuwa naongea kiongozi mmoja juzi wa serikali kubwa tu. Sasa kuna wakati walimfanyia vituko vingi sana. Kamwacha wakamtupa kule kule. Kwa hiyo juzi apata cheo kubwa sana, kuja akamwombea. Kwa hiyo wakamwacha kama vile wamemtupa, wamemdampu mahali. Wanakaona kama jamaa kameisha. Kwa hiyo hata marafiki wakamwacha. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kumbe alikuwa anasoma barua iliyo wazi. Hawakujua iliyofungwa.
Amen.
Sasa iliyofungwa imesomeka.
Amen.
Kila mtu aishi mfalme, mfalme na aishi, mfalme na aishi. By that time walikuwa wanasoma the open letter.
Kwa wakati kipindi hicho Barua iliyo wazi walikuwa wanaisoma.
Baba asante. Sema nashukuru.
Nashukuru.
Neno hili ni unabii kwangu.
Neno hili ni unabii kwangu.
Ninaamini.
Ninaamini.
Wanasoma iliyo wazi.
Wanasoma Iliyo wazi.
Siku moja.
Siku moja Iliyofungwa Itasomeka.
Iliyofungwa. Itasomeka. Itasomeka.
Itasomeka.
Itasomeka.
Itasomeka.
Itasomeka.
Itasomeka.
Itasomeka.
Itasomeka.
Mwanangu itasomeka.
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 Mungu ananiambia hauwezi kuroga mtu hata mmoja after now.
Amen.
Amen.
No. Nobody can watch you. No one can reach you.
Hakuna mtu anaweza kuloga.
No one.
Hakuna.
No one.
Hakuna.
No one.
Hakuna.
No one.
Hakuna yeyote.
Hakuna aweze kuroga.
Amen.
Hakuna aweze kutabisha.
Amen.
Kuanzia leo atatokea. Waambie wasome iliyo wazi.
Amen.
Lakini iliyofungwa hawezi kuisoma.
Amen.
Hawezi kuisoma.
Amen.
Ipo siku.